Alright, sawa sawa. Natumai kwamba umzima kabisa. Karibu sana, karibu sana.
Mhm.
Tumerudi katika meza yetu ya Biblia Waziwazi, ukiwa nami hapa Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi.
Boniface Makanda.
Asante sana. Iko shwari kabisa.
Amen.
Mchungaji, kama utakumbuka, tuliahidi wakati uliopita ya kwamba tutarudi tuweze kuzungumza hili swala la miguu, tukizungumza kuhusiana na manabii, manake pale ndipo ambapo tulianzia.
Naam. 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 Miguu ya nabii. Naam. Naam.
Ehe.
Sasa yafaa uelewe msikilizaji na mtazamaji ya kwamba nabii inamaanisha mchungaji wako.
Yeah. Mm. Ndio.
Na kitu kimoja ambapo faa uelewe ni kwamba Eliya alipotembea katika mwanamke mmoja mjane.
Mm.
Sasa ona, kulingana na vile tulikuwa tunajifunza juma lililopita, Eliya anatoka mlimani anaenda na Mungu.
Mm. Mm.
Unajua Mungu anafanya mambo mengine ya ajabu. Anamtoa mahali amekuwa akisupply chakula na anamwambia enda.
Yeah.
Na penye anampeleka anataka kumuonyesha kitu hapa. Anamuonyesha kwamba wewe ndio umebeba kile unahitaji.
Mm. Mhm.
Sasa Eliya anaenda kwa nyumba ya mwanamke mmoja, na huyu mwanamke ni mjane, na huyu mwanamke amebaki na unga kidogo na mafuta kidogo.
Mm. Mm. Na mafuta. Mhm.
Na Eliya anamwambia niletee chakula nile, niletee maji ninywe.
Mm. Mm.
Akienda niletee chakula nile. Sasa huyu mwanamke ni mjane, amebaki na chakula kidogo na anamwambia kwamba niletee nile.
Mm.
What does that mean?
Mhm. Mm.
Inamaanisha kwamba wakati mwingine ni mtu wa Mungu ambaye Mungu ametuma, ambaye ana uwezo wa kufungua zile vitu ambazo zimejifunga for so long.
Mhm.
Na unapata ya kwamba baada ya huyu mwanamke kutii sauti ya nabii wa ukweli, Biblia inasema kwamba hakukuisha chakula, maana mafuta iliendelea na unga iliendelea.
Yeah. Ndio. Ndio. Na unga. Yes.
Sasa sikia hivi, nabii ama mchungaji wako sio rafiki yako.
Mhm.
Maana urafiki, ukianza kuwa rafiki ya nabii unaleta kile kinaitwa familiarity.
Yes.
Familiarity ni mazoea. Mazoea inapotokezea kunakuwa na disconnect kiasi ya kwamba huwezi pokea kile ambacho Mungu anakupa.
Mhm.
Mtu yote ambaye umezoeana naye, hata katika ndoa, unapozoeana na mume wako, kunakosa kuwa na ile deep intimacy ya wewe na mume wako.
Mhm. Yes.
Na vile vile kuna watu ambao pia wamezoeana na Mungu kiasi ya kwamba kwa vile wamezoeana na Mungu hawezi kupokea kile ambacho Mungu anataka wapokee kwa sababu ya hayo mazoea.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mazoea yanapotokezea inaharibu the flow.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba wakati una nabii wa ukweli kwenye maisha yako, nabii wa ukweli inamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye anakuonyesha njia ya Mungu, anakuelekeza kwa Mungu, anakimbia na wewe kwa Mungu kama Samueli.
Mhm. Yes. Mm. Yeah.
Wakati Daudi mambo imekuwa magumu, Samueli anakimbilia Daudi, Daudi anakimbilia Samueli.
Mm. Samueli.
Unaposoma Samueli wa kwanza 20 unapata kwamba Daudi anapofika kwa Samueli, Samueli hamwambii tu kwamba sijui fanye hivi, anamwambia twende mlimani, twende mahali.
Mm. Ndio.
Anamuonyesha katika njia, anamuonyesha njia ambazo zinafaa.
Zinafaa.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mchungaji wako ama nabii wako, uhusiano wako na yeye, it is spiritual, nothing more, nothing less.
Yes. Msije mkawa na mazoea.
Hakuna uhusiano mwingine, ni kiroho.
Mm. Mm.
Na unapomkubalia katika maisha yako, hiyo miguu inapoingia katika maisha yako, unaanza kutap kwa ukuu na uzuri wa Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo miguu, kila mtu ambaye anaendelea leo hii anahitaji miguu ya nabii.
Mhm. Mm.
Hata kama ni mchungaji, unahitaji nabii mwingine.
Ebu nikuulize hapo kwa kuwa na nabii wako.
Naam, naam, naam.
Unajua wengine wamezoea kuwa pastor akikuja anatabiri, unampatia sadaka, unampatia sadaka.
Kutabiriwa. Ehe. Mhm, mhm.
Ni lazima yule nabii ambaye yuko katika maisha yako apate sadaka.
Unajua ukiwa na nabii ama ukiwa na baba, kuna somo ambalo tumemalizia hivi karibu hivi majuzi kwa redio na tutakuja kuliweka hapa waziwazi pia kuhusu jinsi ya kutunza baba, jinsi ya kukaa na baba.
Mm. Yes.
Ni kwa sababu wewe unapotoka kwenda kufanya kazi, yeye anaingia kanisani kukuombea.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hivyo kuna zile ambavyo matoleo ambayo imewekwa ya wewe kufanya nini?
Mhm. Mm.
Kumtembelea. Kuna ile inaitwa prophetic offering. Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 10.
Mm.
Mathayo sura ya 10.
Mm. Mathayo.
Mathayo sura ya 10, naam.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 41, 42, 41, 40, 42 hapa, mstari wa 40 hivi.
Mstari wa 40.
Naam. Mathayo sura ya 10.
Awapokeaye mimi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Ehe. Naam. Aha.
Haya, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Mhm. Mhm. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. So ukipokea pastor kama pastor and not just as a friend, unampokea, inamaanisha kwamba unaweza kuwa wewe leo hii wewe ni mhubiri, lakini sasa mume wako anakuangalia tu kama hivyo ni mke wangu.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakati anakuangalia kama mke wake, anaweza pata tu faida ya mke wake, lakini akigeuza perspective yake akutazame kama nabii, Hapo sasa anapokea thawabu ya nabii.
Mm. Mm. Ya nabii.
Hebu soma malizie.
Okay. Naye ampokeaye mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki.
Exactly. Kwa hivyo vile anakupokea ndivyo atapokea baraka za mahali pale.
Vile unampokea, ndio.
Kwa hivyo mume wako akikupokea, mke wangu akinipokea kama mume wangu, anapata tu zawadi ya mume.
Okay. Mm.
Lakini akinirigadi upande mwingine kama nabii, anapokea zawadi ya nabii.
Mm.
Kwa hivyo nabii, Biblia inasema kwamba ukimpatia kikombe cha maji, basi sasa haimaanishi, unajua kuna watu ambao wanachukua mstari huu wanaanza kutumia vibaya sasa.
Mhm. Mm. Mhm.
Wanaanza kufanyia biashara. Sasa wanaanza kusema kwamba sasa ili ubarikiwe, chukua.
Ndio.
Hii haistahili kutoka kwa mchungaji.
Mm.
Ni yule anayesikia ambaye anajua kwamba huyu ni nabii wangu ama ni mchungaji wangu na anahitaji kukula na anahitaji kukaa hivi.
Ndio. Mm.
Hivyo basi jinsi ambavyo unataka kupokea nabii, unaamua pia kushirikisha. Biblia inasema kwamba tusikose kuwashirikisha wale ambao wanaleba katika Bwana katika kiroho, maana analeba wale ambao wanasimama pamoja nasi katika ulimwengu wa kiroho.
Mm. Mm.
Na wacha nikwambie, adui anapopiga mchungaji wako katika ulimwengu wa kiroho na mchungaji wako ashindwe, wale wanaomfuata wote wataanguka.
Mhm. Ndio. Mm. Ni kweli.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba shetani hugonga kondoo au hugonga mchungaji, alafu kondoo wanatawanyika.
Yeah. Mchungaji.
Kwa hivyo usidhanie ya kwamba wakati wewe unasimama ya kwamba ukikataa kuangalia mchungaji wako yeye aanguke, wewe utasimama.
Hey. Yeah. Mm. Mhm.
Hautasimama.
Mm.
Mchungaji akianguka, wewe pia utaanguka.
Na wewe unaanguka. Oh.
Unaona? Kwa hivyo basi inamaanisha kwamba inabidi uhakikisha kwamba mchungaji wako ako na environment nzuri, mazingira mazuri ya kuweza kusikiza Mungu na kufanya nini?
Okay. Mm. Mm.
Na kusimama katika maisha yako. Na utapata kwamba katika Agano la Kale hakuna nabii alikuwa anatabiri kabla hajashiba.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Nabii alikuwa anakula kwanza.
Ndio atabiri.
Akishashiba anauliza, kwa hii familia ni nini mnataka Bwana afanyie?
Ehe. Ndio.
Kisha baadaye mkisha mwambie, unapata anaongea tu neno moja, na mwakani wakati kama huu muwe mmepata hiyo, sababu amefanya nini?
Mm. Mm. Wow.
Ameshiba.
Ameshiba.
Na akinena hivyo ni hivyo.
Mm.
Kwa hivyo nabii ni mtu ambaye Mungu amemweka pale kama patanisho kati yako na Mungu na mbingu, na huyu ni kiongozi wa kiroho.
Yes. Yes. Mm.
Sasa inatuelekeza katika miguu ya pili, na hapa ndipo kuna changamoto.
Ndio.
Miguu ya pili tunaita katika Kiingereza tunasema kwamba worded feet, ama miguu ambayo imetungwa, ambayo ni ya kuzawadisha.
Mm. Ehe. Worded.
Worded ni kama kuzawadisha, right?
Okay. Okay. Yeah.
Ni kama ambayo inaleta zawadi fulani hivi.
Mm. Mm.
Sasa miguu worded feet ni miguu ya watumishi wa Mungu ama wachungaji ambao wanakuja katika maisha yako, lakini sio babako wa kiroho.
Mm.
Hapa ndio kuna tofauti sasa.
Okay.
Kuna wachungaji ambao wanakuja katika maisha yako, labda pasta wako amealika guest speaker.
Okay. Yes. Mm.
Pasta wako akialika guest speaker, huyu ni mgeni wa pasta wako, si mgeni wako.
All right.
Sasa pasta ameamua mgeni wake akuja anene na watoto wake.
Mhm.
Kwa hivyo basi haifai wewe ukaenda kwanza kuchukua contact.
Ya mgeni wa pasta wako.
Najua unanielewa, hatuko katika hapa dunia hapa Kenya na unaelewa what's happening hangu.
I know, ninajua, ndio.
Unaelewa? Pastor ameleta mhubiri kutoka Nigeria, Congo ama Uganda, amemweka kwenye hoteli, alafu sasa wewe umesahau, umepita nyuma, umeenda kuanza kufanya nini?
Mm, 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 mm.
Kuanza kumtafuta, anaanza kukutabiri, atakuwa na neno la unabii, anakuambia njoo unione hotelini.
Yes. Mm, mm, mm.
Kuna kisanga kilifanyika hapa Kenya, na sitataja majina ni kwa sababu ya usensitivity wake.
Yeah. Mm. Ndio.
Mhubiri mmoja alitoka South Africa, nabii mmoja alitoka South Africa Kusini, na pasta akamleta, na pasta fulani akamleta na akaanza kuhubiri.
Mm.
Huyu jamaa alikuwa na unajua kusynchronize mtu, kuscan mtu.
Mhm.
Anakuambia mpaka namba za kitambulisho, namba zako za simu, namba za ID.
Hey, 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 ameshuka leo.
Watu wanasema leo Mungu amefika. Alafu sasa akishamaliza kuambia watu, anaita mtu mmoja ambaye amemtabiria, anamnong'onezea, anamwambia niko na neno la siri ambayo siwezi kutaja mbele za watu.
Eh?
Kwa hivyo itabidi unitafute hotelini ili niweze
Kuambia hilo neno.
kukuambia ile neno. Niko kwa hoteli mahali fulani.
Mm.
Sasa huyu anatoka na you don't have to tell anybody. Hii ni prophetic word. Sasa inabidi huyu anatoka pale amenyamaza.
Hii ni prophetic word.
Unajua sasa mtu akisha kutabiri anakuambia mpaka majina ya familia yenu.
Eh.
Anakuambia mpaka ule mti umepandwa kutoka kwa geti yenu, mkono wa kushoto hapo katikati kuna mti uko pale, na huu mti ni wa aina hii na hii na hii, na kuna kabenchi wametengeneza pale.
We.
Unaona amefika mpaka kwenu.
Eh.
Unaona sasa huyu ameniona kila mahali.
Kabisa.
Sasa kilichofanyika baada ya kitu muda kidogo, huyu ndugu akamaliza huduma akaenda.
Mm.
Sasa baada ya kitu kama miezi mitatu, mchungaji akanotice kuna wasichana wangapi?
Mhm.
Wanne wana mimba kanisani.
Mm.
Na huyu mchungaji alikaa muda gani? 1 week.
One week.
Na kwa hiyo 1 week ikapatikana kuna wasichana 11 ambao tayari wamekuwa messed up.
Eh? Hey. Oh my goodness.
Sasa na wana mimba.
Sasa wakakuja wakamwambia pastor, akauliza kwamba mtoto wangu, naona ni kama umebarikiwa, what happened? Akaambia pastor, yule mgeni wako ulituletea yupi? But mimi nilimleta mgeni kanisani, ulifikaje huko? Alimtabiria na akatuambia akaona neno la unabii na tukaenda kule na akatuambia ili sijui nini ifanyike, ikakuwa hivi na hivi. Sasa katika hali hiyo mchungaji akapigia simu huyo mgeni akamwambia kuna watoto wako hapa nataka ukuje uchukue. Akamwambia watoto gani? Ulifanya hivi na hivi, na akamwambia watoto wako ni wajinga, kwani walinikubali na hawanijui? Kwanza akamwambia kwanza hata sina plani ya kurudi Kenya tena. Sasa inabidi huyu hawa
Na huyo ni mtu alikuwa kwa madhabahu akihubiri.
alikuwa pale kwa madhabahu. Ni kwa sababu sikia nikwambie, kuna majitu mengine unapata baba yako haizi ua. Inabidi nabii mwingine atoke huko akuja uwe. Wana wa Israeli walipokuwa katika vita, unapata kwamba Daudi, kaka zake Daudi walikuwa kwenye vita, walishindwa kumaliza Goliath. Ilibidi watume nabii watume Daudi akuje ili awasaidie kuua.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mtu Mungu anaweza tuma katika maisha yako ambaye ni mchungaji amekuja kupitia kwa baba wako wa kiroho. Kazi yake ni kukuja ku unlock kitu katika maisha yako.
Yes.
Akimaliza ku unlock, wewe na yeye ishie hapo kanisani.
Hapo. Ehe.
Na kama kuna unabii mwingine ambaye anakuambia kwamba niko na unabii mwingine ambaye siwezi ongea watu, mwambie, ambia babangu ataniambia. Ni kwa sababu jiulize hivi, ni unabii gani huo kwa maisha yako ambao baba yako wa kiroho hastahili, ambaye ndiye amemwalika yeye hastahili kujua?
Kabisa? Kabisa. Yes.
Chochote ambacho baba yako wa kiroho inakuwa hastahili kujua, achana nacho.
Kabisa.
Kwa hivyo hii ni miguu ambayo imeletwa kuleta faida, lakini usipochunga pia inaweza kukumess up.
Yes.
Na ndiposa watu wengi sana wamekuwa messed up. Sasa ukishakuwa messed up unadhania kwamba wachungaji wote ni sio hivyo.
Ni wabaya. Ndio.
Hii miguu ya faida ingine hii ni kuhakikisha kwamba ina serve purpose yake na purpose inaishia hapo. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatusikiza leo, kuna wachungaji ambao Mungu ametengeneza katika maisha ambao wanaweza kuvisit kanisa lenu, unaweza kutana pamoja nao, na labda ni mimi unanisikiza kama mchungaji wako, nasaidia sehemu katika maisha yako, na baada ya hapo inabaki hivyo, lakini unabaki na baba wa kiroho ambaye unakimbia pale kuweza kuabudu mahali pale na kumheshimu.
Ehe. Wonderful, wonderful, wonderful.
Naam.
Hapo umetusaidia sana.
Amen.
Hapo umetusaidia kwa sababu kuna wengine wanaona leo tuko na guest speaker.
Naam.
Unajua guest speaker.
Naam. Naam.
Sasa wanasahau baba kabisa, wamestick kwa guest speaker.
Naam. Hata sadaka wanatolea mgeni nyingi kuliko baba yao mwenyewe.
Hey, imagine. Tahadhari, tahadhari. Hii ni Biblia Waziwazi, tuonane siku nyingine.
Amen.